Kupitia hoja yako kuonyesha ya kwamba umemis.
Imani yako ni nini kwanza?
Ehe.
Wacha tu nimuulize.
Nafikiria kwanza amalize.
Eh, kidogo tu.
Ni kama mimi naona amekuja kupitia sana, ni kama amekosa lingine la kusema.
Ah, wewe tulia tu.
No, si.
Maana hata wewe uliposimama ulisoma Revelation yenye nilikuwa nimesoma na mimi sijaongea hiyo. Sasa mimi sikatai hata yote yenye nilitoa sijaongelea, maana wewe ulipita.
Yaani mimi nasema
Sasa lazima tuvunje hoja ambayo ulikuwa umeweka, tuiangalie kama ni ya kweli ama si ya kweli.
Wacha nikuambie sasa.
Wewe nayo ukiamka unapitia kwa hiyo hoja unarekebisha.
Ikiwa masaa itaisha.
Kuzungumzia swala la kwenda mbinguni. Mimi naamini hivi, mimi nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hivi kuna kwenda mbinguni na nitatoa ushahidi wa kuhakikisha ya kwamba watu wataenda wapi. Alafu pia mwalimu wenu atakuja naye atuambie kwa nini hawaendi mbinguni, naye atoe ushahidi. Alafu tuangalie shida iko wapi. Biblia inaweza kuwa inagongana ama sisi ndio hatuelewi, ama mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaanza na andiko la kwanza, katai, maana iko kwa Biblia na mimi mwenyewe pia naikubali na naitunza Sabato. Lakini akaniambia ya kwamba kuna kitu mlisema ama mnafundisha ya kwamba hakuna kwenda mbinguni, hakuna kwenda mbinguni. Sasa nikasema wacha tufike, alafu niweze kujisikia, nisikie mimi mwenyewe kwa masikio yao. Sasa sijui tutafanya aje ili tuweze kuangalia pia Biblia inazungumzia aje kuhusiana na hilo swala. Sema ya kwamba Biblia ni moja, lakini imani ni mingi. Lakini si ya kwamba imani hizi zote zitaenda mbinguni ama zitaenda mbinguni. Muislamu aingie, Mkatoliki akae, alafu SDA waingie, Roho Msambo waingie, hiyo mbingu itakalika aje?
2 mstari wa 4 inasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Mungu anasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Baada ya kupokea ukweli, usikae nao peke yako. Mungu anasema pia angalie mambo ya watu wengine. Enda jua wao wanaamini aje. Waangalie kama kuna shida wasaidie. Wasipokataa usaidizi wako achana na. Maana Mungu anasema wakati nitakapotuma mjumbe wangu katika Ezekieli 33 aya yake ya 9.
Bwana ameifanya kuwa siku ya baraka. Sabato hii takatifu ambayo Bwana aliifanya mwenyewe, na tunaweza kupatana ili tuweze kusemezana mambo mawili matatu au zaidi kuhusu Biblia. Kwa wale ambao huenda wanaweza kuwa wamenisahau na kwa wale ambao hawakukuwa hapa Sabato iliyopita, kwa majina naitwa Emmanuel Anunda. Mimi nimezaliwa Western, kaunti ya Kakamega, na nimekuja hapa Narok kwa ajili ya kazi. Lakini na nimekuja kufahamu ya kwamba sio mimi peke yangu, kuna wengi ambao wametoka sehemu tofauti tofauti wakaja hapa Narok kwa ajili ya kazi. Lakini jambo ambalo nilikuja kugundua katika imani ni hili: katika mioyo yetu tunaweza tukafikiri ya kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kazi, maana tunajua ya kwamba ndani ya mioyo tumekuja kwa ajili ya kazi, lakini inawezekana ikawa zaidi ya hapo. Inawezekana Mungu awa ametuleta wengi wetu hapa kwa ajili ya kazi yake kwanza, ndiyo kazi yetu sasa ifuate. Mungu anaweza kuwa ametuleta hapa ili tutende kazi yake, lakini ndio tukae hapa ili tuweze kutenda kazi yake. Ametubariki na kazi ya mikono ili tuweze kukaa hapa iweze kutumudu. Lakini lengo kuu la Mungu linaweza kuwa ya kwamba ametuleta hapa ili kueneza injili yake.
Na nilipokuwa hapa Sabato iliyopita, niliweza kuzungumza mambo machache na nikawaambia kwamba ninashiriki kanisa ambalo linaitwa Old SDA, na nilikuwa nimewaambia kwamba kuna wakati ambapo nitaomba muda ikiwa mtaniruhusu, maana nilikuja kugundua ya kwamba wengi wenu hawakuwa wanaelewa kuhusu Old SDA na New SDA, maana kuna tofauti. Niliweza tu kusema mambo machache ya kwamba Old SDA ni kanisa la Sabato ambalo limerudi katika misingi ya Biblia, na New SDA ni kanisa la Sabato ambalo liliacha misingi ya Biblia. Na jana nikapigia ndugu Ruben nikamwambia kwamba kuna mwalimu, maana pia huko tuko na walimu katika Old SDA ninayoshiriki. Kwa wale ambao mmetembea Nairobi, nashiriki sehemu ya Mathare, kuna kanisa hapo inaitwa Old SDA, na katika kanisa hilo tuko na walimu jinsi hapa pia nyinyi mlivyo na walimu, na niliweza kumwalika mwalimu mmoja ili tuweze kuzungumza mawili matatu, ikiwa tunatofautiana kiimani sisi na nyinyi, tujue ya kwamba ni wapi ambapo tunatofautiana na ni njia gani tunapaswa kufuata ambayo ipo katika Biblia, kwa sababu kinachotukutanisha sisi wote si ni Biblia, na ukweli ambao tunatafuta kujua si ni wa Biblia, na hiyo Biblia si ndio inatuelekeza kwenda mbinguni. Kwa hivyo ni vyema tuweze kusemezana ikiwa kuna sehemu ambayo tunatofautiana, maana hata kule kwetu ni hivyo. Ikiwa tunapatana na ndugu na dada ambao kuna sehemu ambazo tunatofautiana, huwa tunaenda katika Biblia, na huo ndio utaratibu. Hata hapa si mkitofautiana mnatumia Biblia, maana hiyo ndiyo njia na hiyo ndiyo nuru na mwangaza. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi kwa sababu nilimwalika mwalimu na ako na muda mchache sana, kwa sababu kesho anahitajika Malindi na anahitajika kusafiri jioni. Kwa hivyo asafiri atoke hapa aende Nairobi, tena akifika Nairobi anaanza safari ya Malindi, kwa sababu hawa walimu wa kwetu kazi yao ni kuhubiri. Kama kule Malindi wanaenda mwezi mmoja, wakitoka kule tena sehemu zingine. Kwa hivyo nilipopata ya kwamba atakuwa na nafasi leo, nikasema ni vyema aje ili tuweze kusemezana kwenye Biblia mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yetu, mambo ambayo ni heri katika maisha yetu, ambayo yataweza kufanya nini? Kutufunua tujue ukweli zaidi. Mnamkaribisha. Asanteni. Mimi bado niko hapa Narok, lakini yeye kwa sababu hayuko hapa, kuna muda mchache atazungumza. Mimi bado niko na nyinyi, tutazidi kuongea mengi. Karibu mwalimu.
Shalom. Shalom. Happy Sabbath. Kama hiyo hamjui. Happy Sabbath. Nashukuru sana kuwa nanyi siku ya leo. Niko na furaha sana ingawaje Kwenye ibada imekuwa ni ngumu sana, maana kuna mambo ambayo tumetofautiana kidogo, lakini mengineo tunakubaliana kabisa. Na nilipoambiwa na ndugu yangu ya kwamba ako Narok na ako na ndugu ambao wanashiriki siku ya Sabato kama sisi, nikasema ni vyema, lakini akaniambia kuna mambo ambayo yanaleta mtengano kidogo. Nikasema basi kama ni watu wapole, tunaweza tukajadili kwa njia ya upole, maana mambo ya imani si mambo ya vita, hii si kama mambo ya siasa, si ndio? Ama mambo ya imani ni ya vita? Hapana, mambo ya imani ni maneno ya kuongea. Mtu akiamini ni sawa, asipoamini bado ni sawa. Maana Mungu anasema katika Yeremia 21 aya yake ya 8, Mungu anasema ameweka mbele yetu njia mbili, njia ya kwanza ya uzima na njia ya pili ya mauti. Kwa hivyo Mungu mwenyewe sio mkatili. Sasa kwa nini sisi tuwe wakatili katika masuala ya imani? Hatufai kuwa wakatili. Sasa nikasema kama ni watu ambao tunaweza tukajadili, tukaongea, tukazungumza, tukaona utofauti uko wapi, basi mimi niko tayari kukuja tushiriki nao na tujadili nao, maana hiyo ndio kazi yetu. Huwa tunajadili na Waislamu na watu tofauti tofauti. Hiyo ndio kazi ambayo huwa tunaifanya. Kwa majina najulikana kama Mwalimu Isaac Deme, lakini naishi hapa Nairobi na kazi yangu ni hii tu ya kufanya injili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nafurahi sana kuwa pamoja nanyi na nahitajika kuondoka jioni tena kuelekea sehemu za Malindi, maana sehemu hizo ziliweza kuvamiwa na Pastor Mackenzie na akaweza kuchafua jina la Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jina la Yesu linafaa liweze kusafishwa maeneo hayo. Picha nzuri ya Ukristo iweze kurudi katika hali hiyo, na hiyo ndio kazi yetu yenye tunafanya. Kwa hivyo tunaenda pale, tutaweza kumaliza mwezi mzima tukifundisha watu na tutakuwa tunazunguka sehemu mbalimbali, maana tunajua ya kwamba nyakati za mwisho manabii wengi watatokea. Si ya kwamba wakitokea sisi tunyamaze, hapana. Katika kitabu cha Isaya 58 aya yake ya kwanza Mungu anasema
58 aya yake ya kwanza
ya kwanza. Naam.
inasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta,
Mungu anasema wewe usinyamaze kama uko na ukweli.
wahubiri watu wangu kosa lao
Lazima tupige kelele, tupaze sauti zetu kama tarumbeta, tukiwahubiria watu makosa yao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi yetu. Kwa hivyo kama wewe uko na ukweli wowote, Mungu anakuruhusu weka crusade mahali, hubiria watu hiyo ukweli yenye uko nayo, ili watu waone waweze kuijua hiyo ukweli. Si ya kwamba ukiwa na ukweli utakaa tu kwa nyumba yako na mke wako unyamaze. Hapana, kweli haitaweza kujulikana. Kwa hivyo Mungu anasema toka nje, upige kelele, upaze sauti, na kama kuna makosa watu wamefanya, wahubirie makosa yao. Sijui kama mmenikubalia na kama tumeelewana ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia hii ndiyo inatuongoza sisi Wakristo takriban, yaani Wakristo wengi duniani wanaongozwa na Biblia. Lakini kwa nini tuwe na matengano na tunatumia Biblia moja? Kwani Biblia ni mbili ama ni tatu? Si Biblia ni moja? Lakini kwa nini tuwe na groups ambazo tuko na group ya Repentance and Holiness, tuko na group ya Legio Maria, Roman Catholic Church? Yani hizo kwa nini ziwe vikundi kama hizo? Inamaanisha ya kwamba hapa kuna shida katika ulimwengu wa Kristo. Maana hatuwezi tukajiita Wakristo alafu pia tuwe na vikundi mingi katika hiyo imani na pia tuelewani. Sasa nikasema kwa sababu kila kizazi Mungu ako na watu ambao amewachagua. Every generation Mungu ako na watu ambao Mungu amewachagua ambao wao ni kuwarudisha watu kwenye misingi ya kweli ya Biblia. Kwa mfano, wakati wa Yeremia, yeye ndiye alikuwa mwakilishi wa Mungu katika zama zake. Wakati wa Eliya, Eliya ndiye aliwakilisha ukweli, watu wakamjua Mungu wa kweli.
Kwa hivyo hata kizazi chetu kuna watu ambao wako na ukweli, ambao lazima wasimamishe ukweli wa Mungu, na watu hao sasa, wale watu ambao watakubaliana kuwasikiliza ndio wataelewa ya kwamba kuna ukweli hapa na kuna uongo hapa. Ndio nikasema ya kwamba kwenye mambo ya imani ama safari ya mbinguni, usiwahi weka kwa akili yako ukasema sasa mimi nimepokea imani, nimefika mwisho, sifai kumsikiliza mwingine. Hapana, hiyo sio Ukristo. Wewe kama uko na imani na wewe ni Mkristo wa kweli, Biblia inasema hivi, hebu nisaidie Wafilipi ile mstari wake wa 2. Wewe kama uko na ukweli unafaa kwenda kusaidia wengine, na kama uko nao usinyamaze nao, useme basi mimi nimefika, sihitaji jambo lingine lolote. Lakini Mungu anakuambia hivi, soma hiyo andiko Wafilipi hiyo ni 4, hebu angalia 2 mstari wa 4.
Mstari wa 2. 2 mstari wa 4 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Mungu anasema mtu asiangalie mambo yake mwenyewe. Baada ya kupokea ukweli, usikae nao peke yako. Mungu anasema pia angalie mambo ya watu wengine. Enda jua wao wanaamini aje. Waangalie kama kuna shida wasaidie. Wasipokataa usaidizi wako achana na. Maana Mungu anasema wakati nitakapotuma mjumbe wangu katika Ezekieli 33 aya yake ya 9. Mungu anasema huyo mjumbe akionya mji alafu mji ukatai kusikia sauti yake, mji huo utakufa katika maovu yake. Lakini ukisikia sauti alafu katii, basi utaweza kuokolewa. Kwa hivyo Mungu wetu ametupatia freedom ya kuweza kuhubiri ukweli mahali popote ambapo watu wataupokea. Yesu anasema ya kwamba mtakapoenenda katika sehemu fulani, wakiwakaribisha basi ingieni, na wakiwafukuza ondokeni mwende katika sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru bana hapa mmenikaribisha. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba Biblia ni moja, lakini imani ni mingi. Lakini si ya kwamba imani hizi zote zitaenda mbinguni ama zitaenda mbinguni. Muislamu aingie, Mkatoliki akae, alafu SDA waingie, Roho Msambo waingie, hiyo mbingu itakalika aje?
Tachanganyikiwa.
Kama duniani kwenyewe hawaelewani. Hawaelewani. Si hizo dini ziko duniani. Inabidi sasa paka dunia itengeneze majeshi na maofisi ya kuweka usalama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hizi zitaenda mbinguni, namaanisha ya kwamba hata mbinguni kutakuwa na jeshi hilo labda. Maana na imani ambayo iko kwa Biblia ni imani moja. Hiyo ndio kitu watu hawaelewi. Imani moja ambayo Yesu ndiye alianzisha, mwanzilishi wake. Sasa sisi tunafaa kuitafuta hiyo imani iko wapi? Na hiyo imani matendo yake ya ibada inafanywaje? Hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafaa kutafuta. Lakini kwa sababu shetani alishuka akiwa mwenye hasira nyingi na hataki watu waifahamu kweli, basi anatumia kitu ambayo inajulikana kama divide and rule. Tunaona hii migawanyiko ya makanisa. Hiyo ndio kitu ambayo ameitumia na watu wengi hawaelewi. Lakini Mungu ako na watu ambao watarudisha watu wake na kuweka ukweli katika kizazi hiki cha mwisho. Maana tunaishi nyakati za mwisho. Usifikirie kwamba kuna generation nyingine, hapana. Hii generation yetu ndio ya mwisho, hakuna ingine. Na hatujui kama tutafika vision 30, na tukifika mnyama atakuwa anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari si anatawala. Kwa hivyo prosesi zake sasa bado ndio zinaendelea. Si mnaona vile mambo yanaendelea saa hii, hamkuona? Kwa hivyo tunaenda kwa wakati mbaya, wakati ambao mnyama anawakusanya watu katika nyavu zake. Kwa hivyo wakati tuko na nafasi kama hii, tunahitajika kukusanyika pamoja, tuweze kufundishana na tuweze kuelewa Mungu anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufikia hapo, ndugu yangu akawa ameniambia ya kwamba akaniambia kwamba mnaamini ya kwamba Sabato ya Mungu ni ya kweli, ndiyo, hiyo sikatai, maana iko kwa Biblia. Na mimi mwenyewe pia naikubali na naitunza Sabato. Lakini akaniambia ya kwamba kuna kitu mlisema ama mnafundisha ya kwamba hakuna kwenda mbinguni. Hakuna kwenda mbinguni. Sasa Nikasema wacha tufike, alafu niweze kujisikia, nisikie mimi mwenyewe kwa masikio yao. Sasa sijui tutafanya aje ili tuweze kuangalia pia Biblia inazungumzia aje kuhusiana na hilo swala. Sijui tutapanga aje sasa.
Kuongea vile unajua.
Tunafanya aje?
Kama tuseme
Tunapandisha mbinguni kwanza, tukuje tuteremshe hiyo.
Sasa tutafanya hivi. Sasa maana sisi ni Wakristo na ni watu tunaamini Biblia, si ndio?
Yes.
Sasa ningeomba tuweze kuwa na mtu mwenye atatuangalia dakika, tuwe na chairman. Maana kazi ya Mungu lazima ifanyike kwa utaratibu.
Kweli.
Sasa mimi kama nitaenda dakika 10 nitoe ushahidi yangu, alafu pia mwalimu wenu mmoja amke kwa dakika 10 naye akuje atoe ushahidi. Naona aje?
Kwa sawa.
Nani atakuwa chairman?
Ni programa
Akuje basi. Kwa hivyo umeanzisha stopwatch.
It is
Alafu msomaji akuwe tayari, maana ni Biblia ndio tunasoma hapa, sio siasa. Kwa hivyo sitatumia maneno ya kilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msomaji mwepesi wa Kiswahili ataweza kufika pale haraka. Sasa ni dakika 10, si ndio? 15. Kitu ya kwanza ningependa niweke wazi ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho tumewekewa sisi wanadamu kama ramani ya kutufikisha mbinguni. Yaani ukitaka kufika mbinguni lazima uwe umeiamini Biblia. Na Biblia itakuonyesha na itakuguide mpaka ufike wapi? Mbinguni. Na mojawapo ya kuguide watu ambayo kwa Biblia ni sheria 10, jinsi mwanadamu atakavyo anastahili ya kule iko kwa Biblia. Kwa hivyo Biblia mimi naiita ni ramani yetu ya kutuelekeza katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona hata nikiweka mjadala kama hivi vile tumeweka, hiyo hiyo ndio nitaitumia, maana mimi ndio naiamini hiyo hiyo Biblia peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia swala la kwenda mbinguni, mimi naamini hivi, mimi nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini hivi kuna kwenda mbinguni, na nitatoa ushahidi wa kuhakikisha ya kwamba watu wataenda wapi. Alafu pia mwalimu wenu atakuja naye atuambie kwa nini hawaendi mbinguni, naye atoe ushahidi. Alafu tuangalie shida iko wapi. Biblia inaweza kuwa inagongana ama sisi ndio hatuelewi, ama mnaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaanza na andiko la kwanza, Yohana Injili, John 14 verse 1.
John 14
Verse 1.
14 verse 1.
Naam.
Inasema,
Maana tunaamini ya kwamba Yesu alitoka mbinguni.
msifadhaike mioyoni mwenu, mnaamini Elohim.
Sasa Yesu anasema wakati anapoondoka duniani, anaambia wanafunzi wake, Tutasoma pole pole.
Niamini na mimi.
Tutasoma zamu kwa zamu. Anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu nyinyi wanafunzi wangu.
Niamini Elohim.
Niaminini mimi na muamini Elohim.
Niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu.
Sasa hapo ndio mimi najengea hoja yangu. Yeye anasema nyumbani mwa baba yake.
Mna makao mengi.
Anasema nyumbani mwa baba yake. Na tunaelewa ya kwamba Yesu alitoka wapi? Alitoka mbinguni. Sasa anasema ni huko huko mahali ambapo alitoka mna makao mengi, alafu endelea.
Alafu inaendelea kusema, kama sivyo ningaliwaambia,
Kama sivyo singeliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
Oh, kumbe
Anaenda.
Anaenda. Akienda alafu amalize kuandaa,
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Nitakuja tena niwakaribishe
kwangu. Ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ili yeye atakuwa naye wanafunzi wake wakuwe pamoja na yeye. Pamoja na yeye.
Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Kwa hivyo unaweza ukaachia hapo, point imesikika tayari. Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani alisema ya kwamba naenda kuandalia mbinguni, naenda kuandalia place, na nikishamaliza kuandalia narudi duniani kuwachukua ili niwapeleke kwa baba yangu. Maana anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao Mna makao mengi.
Mengi.
Sasa mimi kulingana na hilo andiko, mimi sasa leo labda nipate yule mtu mwenye atasema ya kwamba Yesu atakuja aandae duniani. Maana hapo tayari nasema ya kwamba anaandaa wapi? Mbinguni. Ndio naona hata wakati atakapokuja Wathesalonike wa kwanza. Wa kwanza 4 mstari wake wa 16.
Wathesalonike wa kwanza
4 mstari wake anzia 13 alafu teremke.
4:13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Paulo anasema lakini ndugu, nisitake msiweze kukosa kufahamu habari za wale waliolala.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Kama wengine wasivyokuwa na matumaini.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Tukiamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka,
vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu,
vivyo hivyo nao waliokufa wakiwa wameamini imani ya Yesu,
Elohim atawaleta pamoja naye.
Elohimu atawaleta pamoja nanyi.
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Teremka. Paulo anasema wakati Bwana anakuja hatutatangulia kina ndugu zetu waliolala. Hatutawatangulia. Yaani kuna Ibrahimu, kuna mwanamitume, kuna waliouawa chini ya utawala wa Kirumi, hao ndio Paulo anazungumzia. Wale waliolala hatuwezi tukaenda mbinguni tukawaacha hao kwanza. Sasa nini itafanyika?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Anasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu
na atakuja na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Elohim,
na parapanda ya Elohim,
nao waliokufa katika Mesia watafufuliwa kwanza.
na hao waliokufa katika Mesia watafufuliwa Alafu
Kwanza. Kisha sisi tulio hai,
kisha walio hai waliosalia
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
watanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
ili tumlaki Bwana hewani,
ili wamlaki Bwana wapi?
Hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kwa hivyo baada ya kunyakuliwa,
Simama kwanza. Hapo tumeambiwa hewani. Kuna mbinguni na kuna hewani.
Sasa tutafanya hivi kidogo, maana ilikuwa ni dakika zangu, bado tuko na muda hapa.
Oh, sasa. Ni swali. Ilikuwa ni swali.
Sasa hiyo swali tutakuja kipindi ya maswali.
Sawa sawa.
Sasa hivi mimi najenga hoja kwa dakika zangu 15.
Okay.
Sasa kulingana na hiyo andiko imesema ya kwamba wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, alafu pia walio hai watanyakuliwa pamoja waende wakae na Yesu huko mbinguni milele. Sasa hapo kama kuna swali andika, alafu utauliza baadaye. Sasa kwa mujibu wa hilo andiko, mimi naamini ya kwamba tutaenda mbinguni. Haya, lingine la pili. Sasa baada ya wafu kufufuka, tukienda mbinguni tutamaliza baada ya kunyakuliwa hivyo mawinguni na twende huko, tutamaliza miaka 1000. Hebu nisaidie Ufunuo 20 aya yake ni ya 7.
Ufunuo 20
Aya yake ya 7. Revelation 20 verse 7.
20 verse 7.
Maana wakati sasa Kristo amekuja amenyakua watu.
Nasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake.
Sasa wakati Kristo atakuwa amenyakua watu na wameenda mbinguni, hapo hapo pia shetani atafungwa, na kwa sababu ya nguvu za Yesu Kristo atakazokuja nazo, Biblia inasema ya kwamba kila jicho litamuona, na kwa sababu ya uovu Ya wanadamu ambao hawakukubali kutii neno la Mungu, wakimuona tu hivi wanakufa. Nao ambao walikuwa wamekubali neno lake, wakati wakimuona hivi wanafurahia na wanaenda naye. Sasa duniani hakutakuwa na mwanadamu ambaye ako hai, ni shetani peke yake, na atakuwa amefungwa miaka 1000. Sasa hiyo miaka itakapoisha, Bwana atafanya nini? Endelea.
Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, wasanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Ehe. Sasa baada ya miaka 1000 kuisha, Mungu atamfungua shetani. Akishamfungua, kisha atafufua hawa ambao walimuona Kristo waovu na wakakufa kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Kwa hivyo wakati anamfufua, anafufua hawa, anamfungua na shetani. Shetani ataanza kuwadanganya hawa, na hiyo vita inaitwa vita ya Magogu na Magogu. Sasa hizo vita zao zitaelekea wapi? Endelea.
Naendelea kusema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto la kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Kwa hivyo kuna point tumeruka hapo juu. Shetani wakati atakuwa amefunguliwa atadanganya mataifa, na akishadanganya mataifa wataweza kulivamia Yerusalemu ambaye itashuka kutoka mbinguni, ambaye itashuka kutoka mbinguni. Inamaanisha ya kwamba baada ya sisi kuchukuliwa, watakatifu wa Mungu kuchukuliwa kwenda mbinguni, wataingia katika New Jerusalem, na hiyo Jerusalem itashukishwa tena duniani. Sasa ili ishuke duniani, itabidi hizi dunia za kwanza, hii yenye tuko sasa hivi, zipitwe, zichomwe kwanza na ziteketezwe, katika kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wake wa 7. Hizi zitachomwa na zitateketea, ziondolewe, ndio New Jerusalem ikuje ishuke katika nchi ambayo ni wa pili. Wa pili 3 mstari wake wa 7 tusome mpaka 14. Petero wa pili 3 mstari wa 7 tusome mpaka 14.
Wa pili.
Wa pili.
Wa pili 3 mstari wa 7 nasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto kwa neno lilo hilo.
Sasa Biblia inasema ya kwamba mbingu za sasa, kuna mbingu na kuna nchi. Mbingu hizi ambazo tunaziangalia, mbingu na nchi ya sasa zimewekwa akiba kwa moto, alafu
zikilindwa hata siku ya hukumu,
zikilindwa hata siku ya
hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Elohim.
Ehe.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba,
Lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba
kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Teremka.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Teremka. Umefika ngapi?
Nimefika 9.
9. Soma 12.
12 nasema, mkitazamia hata ije siku ile ya Elohim na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua,
Mbingu hizi zitafunuliwa na kuunguliwa.
na viumbe vya asili vitateketea
Na viumbe vya asili ambavyo vitapatikana katika hii dunia vitateketea na vitafanya nini?
na kuyeyuka. Kuyeyuka.
Kwa hivyo siku ya hukumu, siku ya hukumu, wakati waovu wanachomwa na shetani, hii dunia itachomwa na kitu chochote ambacho kitapatikana, viumbe vya asili vitateketea. Sasa ile nchi ambayo itabaki ni hiyo New Jerusalem ambayo iko mbinguni, na hiyo Yohana alionyeshwa. Hebu nisaidie 21 katika kitabu cha Yohana Injili. Sasa kumbe watakatifu baada ya kunyakuliwa mawinguni na Yesu Kristo waliingia mji mtakatifu New Jerusalem, na tukasoma 20 aya yake ya 8 nasema ya kwamba New Jerusalem ilishukishwa, na ilipokuwa inashukishwa shetani akaandaa vita na waovu ili kuivamia, na hapo ndio waliweza kuteketea. Sasa naye Petero anasema ya kwamba itateketea Na viumbe vyote vya asili, inamaanisha hii dunia yetu hii ya leo hii ambayo tunaiona hii haitakuwa tena, hii itapita, yenye tabaki ni New Jerusalem, na hiyo ndio itashuka pamoja na watakatifu ambao watakuwa wameingizwa na Yesu Kristo. Soma hiyo pia.
21.
Revelation 21, Revelation 21 verse 1.
Revelation. Oh, nasema Yohana 2.
Time is over. Kwa sababu tunaheshimu masaa na mwenyekiti, kwa hivyo nitaweza kukomea hapo na muda wangu umeisha. Sasa tamkabidhi mwenyekiti aweze kukaribisha mwalimu pia naye tumsikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawakumbusha tu ni kufanya tunachambua Biblia kwa njia ya amani ili tuelewe ukweli kwa wapi. Haya, karibu sana mwenyekiti.
Okay, asante sana. Na kwanza namshukuru Elohim kwa kutuweka hai hata wakati kama huu, tuko na afya njema, tumefikia tena kiwango cha kuzungumza kutumia Biblia. Atukuzwe sana.
Amen.
Na wasalimu kwanza kabla ya sababu hii ni hoja ya amani katika jina safi la Yesu Masihi. Hamjambo.
Hatujambo.
Pia nami si jambo, nashukuru kuwa na wakati mwema kama huu ili tupate kuzungumza pamoja kwa ajili ya kupata ukweli wa Biblia. Atukuzwe sana.
Amen.
So na sababu sitaki kutupa muda, sababu sitaki nikomeshwe kabla sijanena yale ambayo ningestahili kunena. Nataka mbili, kitabu cha Wafilipi 2:15. Kitabu ni cha Wafilipi 2:15.
Wafilipi 2.
Na ikiwezekana utasoma kwa upande zote, Kiingereza, sio Kiingereza, Kiswahili pamoja na Kikale, ili tupate kuelewa vizuri, sababu kwenda kuingililia sana kwa Kiswahili kuna wale ambao hawataweza kufahamu nini haswa tunazungumzia. Atukuzwe sana.
Amen.
2:15.
Nasema mpate kuwa wana wa Elohim,
kwa upesi. Mpate kuwa wana wa Elohim wasio na lawama, wala udanganyifu,
wasio na lawama, wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi
wasio na hila katika kizazi
chenye ukaidi, kilichopotoka, ambao kati yao
kwenye ukaidi, kilichopotoka, ambao kati yao
hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
unaonekana kama mianga katika huu ulimwengu. Atukuzwe sana.
Amen.
Na tunaambiwa ya kwamba tukuwe tayari kumjibu kulingana na swali lake. Atukuzwe Elohim. Nataka kwanza tusome katika 21 mstari wa pili. Kitabu ni cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo, na ikiwezekana akuwe tayari yule anasoma ya Kikale. Ng'o muje tutatutamaga kwa Ufunuo 21 mstari wa pili na mstari wa 5.
Chematinye lelut, ako kipwoken, lagokab Elohim chematinye kunenden en kwenutab ibinda nekulul ako mastaat chelul en kwenunywan kou lapkeiyet en ng'wony.
So soiku chematinye lelut, chematinye kunenen en kwenutab ibinda nekulul ako mastaat chelul en kwenunyu kou lopkeiyet en ng'wony.
Ufunuo inasema mstari 21:2.
21 verse 2.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Now sasa nimeenda ule mji wa Yerusalemu. That is the reason why we are called the New Jerusalem. Make the underline, underline the word New Jerusalem. That is the reason why we are called Church of God Seventh Day New Jerusalem and not Seventh Day Adventist.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Elohim,
Nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, kutoka kwake Elohim, ukishuka kutoka, akiwa amewekwa tayari kama binti harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe, aliyekwisha kupambwa kwa mume.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Hiyo ni makao ambayo yuko katika mbinguni, ambayo inarembeshwa kwa sasa. Ikikwisha kupambwa ama kuwa nzuri, anashukishwa. Atukuzwe Elohim. Ehe, tunaambiwa inashuka.
Akiaker nganaset netilil Jerusalem nelel kong'etengei kipsengwet kobun Elohim.
Kiaker nganaset netilil Jerusalem nebo kipsengwet Konu Elohim.
Kokakechop kou mureret nekakelelesonchi en manung'otiondenyin.
Kakechop kou mureret nekakelelesonchi manung'otiondenyin. Koitetab 3.
Ak kiakas en kutit en neo nemong'unen en ng'echeretab laitornatet kolen, Olo mi en maitab Elohim ak biik, akotebye koboto ichek, ak koik ichek biikyik, akotebye Elohim inendet ak ichek akoi Elohim nenyin.
Kiakas kutit neo mong'unen ng'echeretab laitornatet kolen, miten en maitab Elohim ak akotebie koboto ichek, akoik ichek biikyik, akotebi Elohim ak ichek. Koamu ng'o? Tunaambiwa ya kwamba 21 mstari wa 3 utasoma kwa Kiswahili.
Mstari wa 3 kwa Kiswahili inasema, nikaisikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi
Mstari wa 3. Nikaisikia sauti kutoka kile kiti cha enzi ikisema, tazama.
ikisema, tazama, maskani ya Elohim,
Baada ya kutolewa kushuka hiyo Yerusalemu mpya, tunaambiwa ya kwamba nikasikia sauti kutoka kile kiti cha enzi ya kwamba
maskani ya Elohim ni pamoja na wanadamu,
maskani ile makao tunaongelelea,
naye atafanya maskani yake
naye atafanya maskani yake pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Elohimu atakuwa pamoja nao.
pamoja nao, watakuwa watu wake, naye Elohim mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Atukuzwe Elohimu.
Amen.
Huwa tunaomba katika Lord's Prayer, tunaomba namna gani? Ama muombe, tunaomba, mnaomba Lord's Prayer.
Baba aliye juu mbinguni.
Basi 6 mstari wa 9 na 10 katika kitabu cha Mathayo. Labda tunaomba pasipo kuelewa. Tunasema ya kwamba ngonyong'o imerenye hapa ko tokostoi.
Hauna deni.
Basi tunasema ya kwamba na ufalme wako huu uje, na tunangoja hapa duniani. Tunaambiwa ya kwamba katika hiyo Ufunuo 21 mstari wa kwanza, niliona ile duniani la kale pamoja na ile mbingu wa kale ikiwa imetolewa. Sasa kila kitu ikawa ni ile upya. Sasa tunaongelelea zile vitu upya upya kwa sasa. 6.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Basi ninyi pole pole sasa, basi ninyi salini hii mukiwe muwe mnaomba namna hii.
salini hivi: Baba yetu
Tunapewa utaratibu kwa jinsi vile tunafaa kuomba.
uliye mbinguni,
Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako huu.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Hakuna kwenda mbinguni, hakuna kwenda mbinguni. Ufalme tunangojea ili tuweze kumlaki Yesu Mesia. Tunainuliwa katika hii hewani, ni kusema kuanzia hapa atmosphere, kuanzia hapa ambao mtu hawezi fikia, hapo ni hewani. So inateremshwa kutoka huko pale mbinguni, hiyo ufalme kuja hapa duniani. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Na tunaambiwa katika kitabu cha Mathayo 5:5 ya kwamba wako na furaha wale wanatii sheria.
Ako che toloen amun
Kwa hivyo che tilile che toloen amun
Nasema, heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
heri wenye upole maana hao wataurithi nchi. Nchi ni gani?
Yeah.
Basi 15, 14 mstari wa 12 kitabu cha Isaya. Na kabla tujaenda hapo tuna 16:16 kitabu cha Ufunuo na 16:15 Ufunuo na 16.
16:15. 16:15.
16:15 Ufunuo na 10
16:15 inasema kwa Ufunuo, tazama naja kama mwizi, heri akeshaye mwizi,
kwa Ufunuo. Tazama naja kama mwizi. Yule anakuja kama mwizi, na kumbe bado anakuja na vita kubwa sana ambayo tunaita ni Armageddon. Tutakuja kuanalyze vitu zingine, na sababu hii ni mjadala ya dakika chache, hatutagusia hapo.
heri akeshaye na kutunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake.
Heri akeshaye na kutunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona. Mstari wa 16.
Mstari wa 16 kwa hapo, wakakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Armagedoni.
Wakakusanya mahali uitwayo Armageddon, ni vita ya mwisho ambayo utakuja kufanyika na Yesu Mesia ili apate kukonga the fourth beast ambayo tutakuja kuzungumzia baadaye baada ya hii mjadala. Atukuzwe Elohim.
Amen.
Sawa. Isaya kitabu cha Isaya 52 mstari wa kwanza, 61 mstari wa 61 mstari wa 10 katika huo kitabu cha Isaya.
Isaya 52
Waebrania 11:10
52 mstari wa kwanza Isaia.
kwa mtu mwingine. Ehe.
Amka, amka, jivike nguo zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu,
Amka e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu.
mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa haitaingia ndani yako
Kwa maana tokea sasa haitaingia ndani yako asiyetahiriwa
asiyetahiriwa wala aliye najisi.
wala aliye najisi. Atukuzwe Elohim. Haya, 21 mstari wa 22 katika Ufunuo tukaambiwa ya kwamba huo makao kumbe ni Elohimu na mwana wake Yeshua Mesia. Huo makao tunafaa kuingia, hakuna kuangazwa na hii jua ama mwezi.
Amu kikeni en nganaset netinye lumeiywek ne Elohim tekindet ako yoindet.
Kikeni nganaset netinye lumeiwek. Hiyo ni ne Elohim tekindet ako yoindet. Hiyo ni Ibrania 11:10. Ibrania 11:10. Ehe, kwa Kiswahili
Waebrania 11
11:10 Waebrania. Kikeni nganaset netinye lumeiwek ne Elohim nenye.
inasema 11
Kikong'en yu, kikong'en. Kit nekikeni ile kitu ambao unasubiri ni ile huwezi endea ama unaendea.
Maana kwa kuwa tunautazamia mji mwenye misingi,
Tunatazamia mji mwenye ehe,
msingi
ambao mwenye kuubuni
ambao mwenye kuubini na
na kujenga.
ni Elohim.
kujenga ewe Elohim. Atukuzwe sana. Ehe, 21 22 katika huo Ufunuo mpaka 24.
21
Ehe, 21 22. Tungeanza na 18 lakini because of time we will not run with time.
21
Ehe, 21 22.
21 22 inasema, nami sikuona hekalu ndani yake,
Ehe, nami sikuona hekalu ndani lake,
kwa maana Bwana Elohim Mwenyezi na Mwana Kondoo
kwa maana Elohim, pole pole, kwa maana Elohim Mwenyezi na mwana kondoo ambaye ni Yeshua Mesia ndiyo hekalu lake.
Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake.
Kumbe hii ujenzi tukisoma kuanzia 18 tunaambiwa ya kwamba ilijengwa namna gani. Tukija kufikia hiyo mstari wa 22 tunaambiwa ya kwamba hiyo makao
Na majenzi ya ule ukuta wake,
endelea na 22 sababu sitaki muda uweze kuniyoyoma.
na mji ule hauhitaji jua
Na mji ule hauhitaji jua au mwezi uweze kuangaza,
wala mwezi wa kuangaza, kwa maana utukufu wa Elohim
kwa maana utukufu wa Elohim huitia nuru, na taa yake ile makao tunajiandaa kuingia, ingawa tunangoja, hatuwezi endea.
huitia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Atukuzwe sana, sababu yule ataendea atakatwa katika Isaia 14:12, atatolewa hapo hewani asiende huko. Hakuna mtu ako mbinguni saa hii. Hata wale walikufa walitutangulia kufa tukidhani ya kwamba ni watakatifu hawajaenda, wamewekwa mahali hapo.
14
Ehe, 14:12 kitabu cha Isaya.
14.
Kaibut en kipsengwet.
Kaibutwen kipsengwet.
Enye kecheatab weritab koron.
Inyendet kecheatab koron weritab koron.
Kakiabin inye nekinyerat bororiosiek.
Kakebin keny. Ye nekinyarat bororiosiek ing'ole ilenen iwendi olimbo kong'ung'et. Ehe.
Jinsi ulivyoanguka
Jinsi ulivyoamka katika kutoka mbinguni, e nyota wa mchana,
kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyotajwa, ulivyotaja
ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa.
kabisa, ewe jinsi vile ulivyokatwa kabisa, wewe uliyedanganya mataifa ya kwamba mnakwenda mbinguni, nitapanda mbinguni, ehe, nitakiinua kiti changu uweze kwenda sana kuliko za Elohim,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Elohim, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
nitaketi juu ya mlima, ehe, ya mkutano.
katika pande za mwisho.
Itoshe na hapo. Tunaambiwa ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza nafikiri 2:10, tunaambiwa ya kwamba yule anashindana na Elohimu. Elohimu akisema ya kwamba nitateremsha nchi, wewe useme nitapandisha, wewe utakatwa. Atukuzwe sana.
Samueli wa kwanza,
Ehe, Samueli wa kwanza 2 mstari wa 10.
Samueli wa kwanza
Washindanao na Bwana.
Washindanao na Bwana.
Watapondwa.
Watapondwa.
Kabisa.
Kabisa.
Toka mbinguni. Yeye atawapigia radi.
Atawapigia radi.
Bwana ataihukumu.
Okay. Basi, iishe hapo. Ya Kikale.
Kitononi.
Kitonotoni cheibeligei.
Kitonotoni cheibeligei.
Kitonotoni cheibeligei ak Elohim.
Tulchin.
Tulchin ko emet tugul kolechi ak keisto.
Irwokyin en tabanwekab ng'weny.
Irwokyin en tabanwekab ng'weny.
Akokochi kimnotet laitornatenyin.
Ak torornatenyin.
Ak kotoror kainetab kainenyin.
Unoniton. Safi. Nafikiri nimeweza kuwakilisha imani yetu ya kwamba imani ambayo tunazungumzia kutoka katika kitabu cha 1:1 Waebrania, ya kwamba yule Elohim alinena na mababa zetu kutoka siku za kale, ameweza kunena nasi akatuonyesha njia inayostahili tuenende tukijiandaa katika huo ufalme ujao. Atukuzwe Elohim. So yeye ametuonyesha vizuri. Imeisha? Thank you very much.
Haya, nafikiri ya kwamba tunaendelea vyema na nafikiri ya kwamba mwenye kuelewa ameelewa na mwenye bado hajaelewa bado tunamwambia azidi kuwa darasani, tunaendelea kujifundishana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana ndugu yangu, lakini kuna kitu kidogo ambacho nimeshangaa kwa kusema ya kwamba wale watakaoenda mbinguni watakatwa kabisa, na ukatoa Isaya, imekuwa 10 na ngapi? 14 yake ya 12. Hebu soma hiyo andiko. Hiyo andiko haizungumzii wale watakaoenda mbinguni, inamzungumzia nyota wa asubuhi, mwana wa alfajiri. Isaya anazungumza kisa cha shetani. Soma hiyo andiko. 14 yake ni ya 12. Kwa hivyo hiyo haizungumzii wale watakaoenda mbinguni. Soma hiyo andiko. 14 verse 12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Isaya anazungumzia historia ya shetani. Anamwambia wewe, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Inaendelea kusema, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyekuangusha mataifa.
Kwanza inazungumzia one person. Inasema jinsi ulivyokatwa. Haizungumzii watu wengi, jinsi mlivyokatwa, jinsi ulivyokatwa. Kwa hivyo hii haizungumzii watu ambao wataenda mbinguni. Inazungumzia kisa ya shetani ambaye ilipita. Alafu endelea chini ukitaka kujua ya kwamba ni shetani. Ulivyokatwa. Teremka.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Shetani ndiye alisema ndani ya moyo wake, nitapanda mpaka mbinguni.
Nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Endelea.
Katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Huyo ni shetani, alitaka kujiinua juu ya Mungu, alitaka kuabudiwa. Alitaka kuabudiwa. Hiyo ni kisa ya shetani, lakini ukiendelea inasema ya kwamba alishushwa hata kuzimu. Kwa hivyo hiyo haizungumzii watu ambao watapelekwa na Yesu. Hiyo ni another story hiyo. Sasa andiko lingine la pili umetoa ni Samueli 2 mstari wake wa 10. Ikasema ya kwamba wale washindanao na Bwana, Bwana atawabonda. Kwani kushindana na Bwana ni aje? Kushindana na Bwana ni wewe kujiinua kama Farao. Tunaona vile alishushwa. Haizungumzii wale ambao watabondwa wakiwa hewani. Haijasema hivyo. Kwa hivyo hii unaiweka kwa sehemu ambayo si halali. Hiyo tafadhali.
Ni correct hapo.
Ama wacha niseme hivi, tuende tena tuone tofauti nyingine tena hivi. Maana
ama nikuje nitie nguvu hiyo.
Wacha correct yeye mwenyewe amalize.
Hebu soma hiyo Samueli. Soma Samueli.
Nakuja kuweka hiyo ya Isaya, kuja ya Samueli.
Sawa.
Na nikupee sababu gani ambao ninakuja kuextract hata middle context.
Haya. Haya, soma hiyo Samueli 2 mstari wake ni wa 10.
Samueli 2.
Mstari wake wa 10.
Samueli wa pili. Washindanao na Bwana Watabondwa kabisa.
Washindanao na Bwana watabondwa kabisa.
Toka mbinguni. Yeye atawapigia radi.
Kwa hivyo atawapiga radi. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni atawapiga wao wanaoshindana na Bwana. Kwa hivyo hii andiko linazungumzia watu ambao wako duniani wanaoshindana na Bwana ndio watapigwa na radi. Haizungumzii watu ambao watakuwa hewani. Lazima tuelewe hiyo tofauti. Tuweke andiko mahali yake ambapo inafaa iweze kuwekwa. Jini lingine la pili umesoma Mathayo, Mathayo 6 mstari wake ni wangapi? Wa 10. Kasema ya kwamba ufalme wako uje. Wakati Yesu alipokuwa anaomba hivyo, labda wacha tusome andiko lingine unaweza ukaelewa. Nisaidie Mathayo 21 aya yake ya 43. Mathayo, Matthew 21 verse 43. Wakati Yesu anaposema ya kwamba ombeni ufalme wa Mungu uje, haimaanishi ya kwamba ufalme huo uko hapa duniani. Hapana, inamaanisha unakuja kutoka mbinguni, huo ufalme uje. Na ayasoma hiyo pia 21:43.
Mathayo 21 43.
43.
Nasema 43.
Maana Wayahudi,
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Elohim utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Haya kidogo. Sasa hiyo Yesu anawaambia ya kwamba nyinyi kwa sababu mmekataa ufalme ambao mimi nimewaletea, utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine. Maana Wayahudi ndio walikuwa the peculiar people katika dunia, wao ndio walipewa nuru na Mungu, wakapewa ukweli. Lakini kuna kipindi walipotea, ndio ikasababisha Yesu akuje duniani. Ndio unaona Yesu anasema ni mara ngapi nimewajaribu kuwakusanya kama vile kondoo anavyo, kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamtaki. Sasa Yesu anawaambia kwa sababu hamtaki huu ufalme ambao nimewaletea, watapatia taifa lingine lenye kuzaa. Kwa hivyo inapozungumzia ufalme haimaanishi ufalme wa hapa duniani. Kwanza anasema ufalme uje, inamaanisha huo ufalme unatoka mahali ingine, si hii dunia. Alafu vile vile
Sijaongelelea hii dunia. Ni ile tunangojea ile makao.
Oh. Kwa hivyo
Ile nilisoma Waebrania 11:10.
Kwa hivyo naamini ya kwamba New Jerusalem itashuka. Alafu muingie. Kwa hivyo mtaingia mkiwa duniani ama itashuka ikiwa na watakatifu?
Kwanza ukisoma 15:52, katika kitabu cha Wakorintho.
Ama tusiende kwa maswali kwanza, wacha nimalize.
Nenda kwa nini tofauti ingine?
Unajua wewe ni kama nilikuwa nakufundisha na umetoa hoja yako, nimekuja kutoa yako, unakuja kusisitiza yangu. Hujanihubiria.
Sasa mbona umuhimu?
Ulikuwa unatoa unatoa hoja au asikie, nitoe yangu ama tutoe yetu, tuwe tupime pime.
Mbona umuhimu? Sasa
So wewe umekuja kusoma kitabu cha Isaia ile nimepitia ukirekebisha. Nikisema imani yako ni nini, utanijibu namna gani kwanza? Imani yako ni nini kwanza?
Sasa kidogo,
Sio kidogo, si umeingilia hiyo andiko nimesoma.
Kidogo. Sasa
Na haiko kwa vita. Nimekuuliza imani yako ni nini?
Haya kidogo tutafika huko.
Sio hivyo. Sio hivyo. Naona hujanishika.
Sasa umuhimu kidogo.
Hujanishika. Or can we make the difference from us and SDA? Tufanye utofauti kwanza.
Sasa hiyo labda tuweke tena mjadala ya siku nyingine.
Sasa hujatoa mjadala nyingine.
Maana tulikuwa tunazungumzia Maana
Hiyo umekuja hiyo ya mbinguni umekuja kusisitiza. Karibu unamaliza 15 minutes yako.
Sasa tulikuwa tunazungumzia mbinguni kama watu wataenda mbinguni.
Wewe hujanielewa. Ulikuwa unatoa hoja yako waumini waone kwanza ni utofauti gani. Nimekuja kutoa hoja yangu. Ni kama umepotea sana, ni kama umekuwa na upungufu wa maandiko.
Mimi nimepitia hoja ya debate, ni kupitia mahali ambapo umepitia wewe.
Sio No. No. Sasa utamaliza masaa.
Dakika zikiisha zitasimamishwa tu na mwenyekiti yako hapo.
Sasa utakuwa umefanya nini?
Sasa yani napitia hoja yako kuonyesha ya kwamba umemiss.
Imani yako ni nini kwanza? Wacha tu nimuulize.
Wachilia akamaliza.
Ni kama mimi naona amekuja kupitia sana, ni kama amekosa lingine la kusema.
Wewe tulia tu.
No, si.
Maana hata wewe uliposimama ulisoma Revelation yenye nilikuwa nimesoma. Na mimi sijaongea hiyo. Sasa mimi sikatai hata yote yenye nilitoa sijaongelea.
Yaani
Maana wewe ulipita. Sasa Lazima tuvunje hoja ambayo ulikuwa umeweka, tuiangalie kama ni ya kweli ama si ya kweli. Wewe nayo ukiamka,
Acha nikuambie
wewe nayo ukiamka unapitia kwa hiyo hoja unarekebisha.
ikiwa masaa itaisha na kuna vitu zingine
Fanya hivi.
Aya, niko na dakika ngapi hapo?
za kufanya.
Niko na dakika ngapi hapo? Mwenyekiti?
Tufanye hivi.
Haya, tare kwa
Because sikia kwanza. Let's do this. Because we were in a discussion and wewe umesema yako, wewe amesema ile yake. Then
Aendelee kujenga ile alikuwa endelea.
jenga sasa yako, juu tulikuwa story ya kwenda mbinguni, tukapatana na mbinguni katikati.
Aha.
New Jerusalem. So what you need to do is to build your, don't poke holes in other person's reasons, issues.
Aendelee Yes.
So ile yako,
Endeleza ile yako.
because we are here not to church.
Ni kama amekuja kujenga tena.
Haya, niko na dakika ngapi hapo? Zimebaki dakika ngapi hapo?
Acha kuendelea tu na yako ndio tuone.
Endelea tu because
Wacha kukuja kuingililia hii, utamaliza masaa na tutakosa la kufanya nini.
Ah, unajua
Sababu hatujaiba, hatujatangaza, hatujafanya nini, labda utaondoka na kwenda.
Unajua kama wewe ni mkweli, hata mtu akikupigia kelele aje ama akikuja aseme kile ambacho ulikuwa umefanya hautaweza hautalalamika.
What we do, tungeanza na imani. Tungeanza na imani ya kwamba tunaamini nini ndo tuingie katika hiyo kujiandaa kwenda huko.
Sasa hiyo ungesema mapema. Sasa hii tumeendelea na hii.
Wewe umeanza. Ni wewe umeanza kusema ya kwamba ulipoitwa uliambiwa tunaamini namna hii.
Na tukaelewana tuangalie hiyo ya mbinguni.
Ungetoa imani yako kwanza, Aha. Alafu ni kama hatujaelewana.
Kuna kitu kingine hata tulikuwa tunataka tujue hiyo the old SDA na the new SDA.
Sasa umekuja kusisitiza sana hii.
Ukifanya hivyo hata kitu chenye tunashika.
Kwa hivyo vitu ni mingi. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa umetoa maandiko na mimi nilikuwa nimetoa maandiko, naomba tufanye hivi sasa.
Unajua ile maandiko umesoma, mimi nimesoma, lakini sijakuja kupitia. Mimi najua hiyo Tesalonike wa 4, mimi najua, lakini sikutaka kuingililia yako.
Haya. Haya, Haya.
Wewe jenga hoja yako.
Sasa tufanye hivi, maana maandiko tumeshatoa. Ningeomba sasa tuingie kwa kipindi ya maswali, kipindi ya maswali. Maana nimeona hapo kuna kitu ambayo nimeona hapo ambayo si mzuri. Kwa hivyo tuingie kwa kipindi ya maswali. Kama unaona hii itakuwa ni mbaya.
Yangu itakuwa mzuri. Ni mzuri hivi. Tuseme tulikuwa tuseme SDA na hii kanisa nyingine tuseme Church of God. Sasa tuseme kwa urahisi ungesimamisha tu imani ya SDA penye iko, alafu sisi kwa pande hii tusimamishe imani ya pande. Alafu hata unaweza ongezea minutes hata iwe 20 ama ngapi, usimamishe tu imani ya SDA kama ni hiyo
Tukue tunajua
SDA,
Haya, haya, ni saa ngapi
vizuri sasa.
usimamishe usimamishe tu SDA, msimamo tu wa SDA penye iko.
hapo? Ni saa ngapi hapo sasa hivi? Ni saa ngapi hapo?
Na kuangalia three.
What is there?
Nasema ni saa ngapi? Unajua lazima
Before we proceed, I need to acknowledge that this was ilikuwa siku ya Sabato, so that we reduce the confrontation of the issues that us.
Exactly.
So that because we have some other issues to
To raise in this meeting.
so we need to be very specific so that we reduce time wastage.
And let's be strict.
Because but we had allocated around 45 minutes to this issue so that we go to other issues.
Sababu tutakaa mpaka saa 12.
So what is there?
Mtu anarudia rudia ile tunasema.
Sasa haya tufanye hivi. Ni saa ngapi hapo sasa hivi?
14, 16.
Nasema ni saa ngapi? Siangalie sisemi 14 16.
Saa 8 na Yes.
Saa 8. Saa 8.
Wala nafaa tutoke hapa saa 9.
But according to our program, this discussion should end by 2:30. Because we have some other activities.
2:30.
We are requesting this because as a church, we have some other activities. So this discussion even was even better kama tungemaliza Sabato, alafu sasa tuende nje.
Oh.
Tuzungumze sasa ikiwa kama hakuna limit.
Yes.
Oh. Na sasa unajua mimi nasafiri narudi Nairobi. Hiyo ndio shida.
Sasa tunafaa kusema namna hii.
Sasa tunafaa tuweke muda.
Tunafaa kusikizana namna hii. Hiyo mjadala ya kuzungumzia tungepewa 1 hour. Wewe upewe 30 minutes, sisi tu kwa upande wetu tupate 30 minutes na tumalize.
Wanao na saa hii saa 9 inaelekea.
Tuende vitu zingine.
Na saa hii saa 9 inaelekea.
Ehe. Sasa mimi naona tuna waste time. Wewe unarudia ile tumesema, jenga imani yako kwanza kwa ufupi na tukuje tuone namna gani. Wewe ujue imani yetu na tujue.
Najua kuna kitu hatuelewani hapa. Nasema hivi, nafaa nitoke saa 9 hapa niende Nairobi. Kuna safari. Na tukisema tuende kwa mada nyingine itachukua muda. Sasa labda tutenge muda alafu nirudi. Na tutenge mada yenye tutazungumzia hiyo siku. Mnaona aje?
Ama tuseme
Tafadhali, kwa sababu bado tuko kanisani. Na ratiba ya kanisa hatukuongeza ya majadiliano ya siku ya leo. Imekuwa surprise hata kwangu kwamba kuna mafundisho mapya na itachukua muda kama utaingilia program ya kanisa jinsi ilivyokuwa inaendelea. Na kama kawaida ninajua until hatutaelewana. Kwanza tulikuwa tunalenga new SDA and old SDA. You never mentioned anywhere there. So we are surprised.
Never.
Ni kama kutakuwa nani?
Apart from kugusia.
Please. So it's like you are bringing another topic to just inflict a new thing into the minds of the believers, and at the end of the day we'll be confused and tired. The first thing, tulianza na amri 10, tukakuja tukaimba, tukaomba. Then another thing that brings confrontations and conflict imeingilia katikati. Lengo letu kubwa ni at the end of the day tuelewe maandiko yanasema nini.
Naam.
Haya, kulingana na hii si kitu rahisi, ni topic, maana ni vitu mbili tayari inagongana. Na jinsi ninavyojua hakutakuwa na maelewano. So in short, tuombe nafasi nyingine ya mafundisho ambayo si siku ya Sabato. Itakuwa rahisi na itakuwa vyema, na itakuwa hapa katikati ya kanisa. Sisi sote hatujakomaa. Kama vile mtoto mdogo hawezi kapewa nyama ama mifupa, ni kama sasa unaleta mifupa tukule ndani wakiwa na watoto. Mimi katika msimamo wa kanisa ni kwamba wakati unapofunza watu, funza kulingana na levels yao ya maelewano. So saa hizi unaleta standard ya miaka nenda miaka rudi, unampatia mtoto mdogo hapa. So we don't want that. We don't want to lose this one. Hatutaki to lose this one na hiyo na hiyo na hiyo. Hivyo basi tunasema tusitishe hii mkutano ya majadiliano, uite mwalimu, uniite, ita huyu na huyu na huyu, tujadiliane, lakini ile roho isikuwe confusion tena, inapatia tuvunjike hapa na tuende kila kitu.
Hiyo iko sawa hiyo.
Si ni sawa?
Sasa naona tutapanga muda, alafu pia mtapanga watu ambao tutakuja kujadiliana nao na siku. Kwa maana tunaheshimu
Tutenge tuweke kando.
na wale tutakaojadiliana nao.
Wale wamekomaa.
Wale ambao wamekomaa kama vile anavyosema. Nafikiri itakuwa ni vizuri. Haya. Kwa sababu masaa imeenda, mimi naona nitaondoka, alafu hapa tunaweza panga siku yenye tunaweza patana tena na masaa, alafu baadaye niondoke. Haya.
What is there? Hata nichukue program sasa tuendelee. Tuko na mpangilio.